Mtazamaji, taarifa zaidi utazipata kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza, bila kusahau gazeti la The Standard hapo kesho kuhusiana na taarifa hii ya Constable James Mukhwana. Kwingineko, afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam atasalia kizimbani hadi Jumatano wiki hii ili kuipa mahakama ya Milimani muda wa kuamua iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Taalam anatarajiwa kuwa mshukiwa mkuu katika mauaji ya mwanablogu Mwalimu Albert Ojwang. Vilevile washukiwa wawili ambao mamlaka ya IPOA imetambua kuwa walikuwepo pamoja na Ojwang kwenye seli za Central usiku wa mauaji walifikishwa mahakama ya Kibera hapa Nairobi. Mwanahabari Vera Moraa na taarifa hiyo kwa kina.
Huku naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat akijiondoa afisini, wadogo wake akiwemo afisa mkuu kituo cha polisi cha Central Samson Taalam anapigania uhuru wake, na mkuu huyu hatasalia kizuizini. IPOA ikiomba azuiliwe siku 21, ila mahakama ikiamuru arejee mahakamani Jumatano, kwani walimtaja kuwa mshukiwa mkuu na kuwa yeye ndiye aliamuru fundi mtambo kuharibu kanda za CCTV kwenye kituo hicho. Zaidi, mamlaka ya IPOA imedai iwapo Taalam ataachiliwa hatahitilafiana na ushahidi na mashahidi ambao wanatarajiwa kuletwa mbele ya mahakama.
We'll be seeking an order that we access the phones of potential witnesses, the police officers who were on duty, and any other person who was at the vicinity.
When we say that the respondent before you is likely in the act of self-preservation interfere with ongoing investigations, we are not plucking it from the air.
Mawakili wataalamu wakiongozwa na wakili Danstan Omari ambao awali walikuwa wamewasilisha ombi kwenye mahakama kuu wakitaka Taalam asiwasilishwe mahakamani, waliiomba koti kumwachilia kwa msingi kuwa hapakuwa na ushahidi wa kutosha mbele ya mahakama kumuhusisha na mauaji ya Albert Ojwang na kuwa usiku huo Taalam hakuwepo kazini.
And is ready, once the court agrees with his application for bail, not to set foot, not only in Central Police Station, but anywhere in Nairobi and the environment. He is not afraid to be investigated. The manner in which the state has arraigned our client here is suspect. There are other extraneous reasons.
Baada ya vuta ni kuvute hiyo, Taalam atasalia kizimbani katika kituo cha polisi cha Lang'ata hadi Jumatano tarehe 18 koti itakapoamua iwapo atapewa dhamana. Kwingineko katika mahakama ya Kibera, kinyume na kuwa awali polisi walikuwa wamesema kuwa Albert Ojwang alikuwa peke yake kwenye seli, washukiwa wawili Jina Mtoi na Collins Karani ambao sasa IPOA imetaja kuwa walikuwa pamoja na Ojwang kwenye seli walifikishwa mbele ya mahakama.
There are samples which are collected in the room where the deceased were, and so samples are also needed from the suspects in the course of these investigations.
Mahakama ikiamuru wazuiliwe kwa siku 14 zaidi ili uchunguzi kuendelea. Wawili hao watazuiliwa kwenye vituo tofauti, mmoja kwenye kituo cha polisi cha Muthangari na mwingine kwenye kituo cha polisi cha Kileleshwa. Vera Moraa, KTN.
Kufuatia mauaji ya mwalimu mwanablogu